Ni
Tulipatana naye Tinder ndo amechange nini profile yake. You see?
So ni nani alikudm? Ni yeye alikudm ama ni wewe ulimdm?
So ni mimi nilimdm pia yeye.
So uliona ni same profile and then ukasema ah.
The same picture, nikajua ni huyu tu because I didn't know wanafanana.
Okay.
Yeah.
You exchanged contacts.
Yeah.
And these contacts, were they the same?
Nope.
You never even ile kujiuliza, "Ah, kwani hawa watu wananichataje?"
Si mtu anaweza kuwa na namba mbili. Eh, na hata account mtu anaweza kuwa na account mbili.
Okay.
So I thought it's the same girl, just that ananipima pima.
Anakupima pima.
Yeah, I thought that's how I thought. I didn't know they were two.
Okay. Okay, hebu niambie basi ni nini ilikuwa inapitia?
Sasa mimi tukapendana na James wangu, tukaoana. James ati alikuwa na pesa ama nini, lakini tulipendana tu, unajua tupendana. Sasa baba yako akanioa vizuri, tukaishi, mwaka ikapita, mwaka moja, mama yake ananiuliza, mbona una mtoto eh? Mpaka ananikorogea tu vitu kunywa ndio upate mtoto.
Ndio upate mtoto.
Mi nakunywa vizuri kama mtoto mzuri. Mwaka ya pili, mateso ikaanza. Nenda nalima shamba kutoka asubuhi mpaka saa 7, sijakunywa chai, nimeacha nimewapikia chai kila kitu. Unaona, mwaka ya tatu nikaanza hadi kufungiwa nyumba.
Unafungiwa nyumba zini wanataka kukufukuza.
Sasa Jane, hiyo mwaka ya tatu kidogo Jane.
Na ujue bwana yangu James wangu
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. Before we continue, ensure you subscribe, you like, you comment, and you can also share. With me here niko na wazazi wa Jane na nilikuwa nimeahidi kuwatafuta ndo at least tujue ukweli mahali huko. So I requested the mom and dad, na dad unajua ni mtu wa jua kali, alikuwa amenielezea, so at least ame make an effort, though sikuambia the real thing yenye ilikuwa inaendelea, na nimeona so tuko na, nikumbushe jina.
Bwana James hapa.
Alafu tuko na Madam Sarah and then tuko na Jane now the kid.
Naitwa Madam Sara.
Wenye tulikuwa tumeangalia hiyo video mnaweza niambia kama kuna difference na sitaki kuongea ni difference gani.
Ni kweli. Salama sana. Bibi yangu huyo.
So Jane ako na maswali. I know hajawaambia ni nini ilitokea, even though we are very excited here.
Yes.
Tunafanya nini? Kuna ukiangalia uso yake venye inakaa, kuna venye inakaa ni kama haiko sawa, and that is why we are here. She needs some answers from you as parents, na nataka kujua some of the things zenye zinaendelea na yeye ni kama alishtuka, ndo maana tuko hapa. So Jane, yeah, take this chance. Maybe you can give them on what had happened at least kidogo tu, si ndio? Ndio uambie.
Hebu kidogo nimuulize swali. Baby girl, kuna kitu ushauliza mama yako nikakosa kujibu?
Hapana, lakini hii ni serious. Ni serious cause kuna place nilienda nikapatana na mtu tunafanana na yeye, like my look alike. Tunafanana kabisa. Si nywele, si macho, mapua, midomo, kila kitu.
Aje sasa?
Imagine tunafanana.
Ulipiga picha unionyeshe?
Utamuona tu.
Hapana, ulipiga picha unionyeshe?
Sasa si kama tunafanana, anakaa tu mimi. Hiyo ni photocopy yangu.
Si mungepiga picha mkiwa wawili, ukuje hapa unionyeshe.
Jane, venye mi najua mimi na mama yako ni wewe pekee tunakuwaga naye, na mimi hii mambo unaniambia nimeshangaa sana, lakini we utatuambia kama ni ukweli, utatuonesha.
Acha tusikie.
Asha, ithe wa James, ithe wa Jane, hora hanini.
Yes.
Wewe unajua ile shida umepitia kwa maisha wewe, hata watu wa nyumbani hapa walikuwa wamekataa.
Horera. Horera, reke anyonie.
Mama, tulia tulia.
Eh?
Guy, unajua sasa zingine mkitumia local language mi haki sitaelewa.
Niki?
Sasa
Haina shida, hii ni issue ya familia, si ndio?
Lakini ongea Kiswahili ndio
Ndio at
Oh,
wengine
least pia mimi.
pole, sinaongea Kiswahili.
wajue. Mimi Jane, mimi ni wewe tu pekee nilikuwa naye.
Jeni, niki? Oh, Jeni, ni nini shida?
Okay, so okay, Jane, to be brief, Jane alikuwa anataka juu
Eh.
Mhm.
in fact tulikuwa na yeye, City alikuwa peke yake.
Mm.
So tulikuwa na yeye ndio tukapigwa na hiyo butwa.
Mhm.
We went in a certain house and
Mhm.
Mm.
then unfortunately tulipatana na mtu mwenye wanafanana.
Wanafanana na yeye. Na
Mm.
Yeah, and in fact hata hiyo siku ni kama sijui ni nini ili happen.
akaniambia
Kijana, tulia kidogo. Wewe ulipiga picha unionyeshe.
Picha. Picha hata hakuna maneno ya picha, tuko na evidence.
Ah, basi nielewe, haina shida.
Eh.
Nieleze, endelea, endelea, endelea kijana, endelea.
niliambiwa kuna mtu atakuja.
So like
Aha.
Mm.
Jane here
Mm.
Mhm.
tulikuwa tumeongea kabisa, so huyo mtu anaweza appear anytime.
Eh.
In fact ni venye tu ako mahali tunataka sasa, ndio ukituambia story ndio labda akuje, si ndio?
Mm. Mm. Eh.
Yeah.
Ninawaambia story gani? Mimi niko na mtoto mmoja. Sasa mwambie aniulize hizo maswali.
Na ni huyu tu. Yeah, okay, Jane.
Aniulize hizo maswali.
Jane, mimi ningependa sana
Ma. Mm.
kujua huyo mnafanana lakini mimi simjui kweli.
Mm.
Sasa mimi siku moja kama atakuja tuone mnafanana ukweli, hapo ndio maswali mtajibiwa na mama yako.
Eh. Haina shida. Jeni, niulize hizo maswali.
Mm. Ma'am, kuna mtoto mwingine alizaliwa either nyuma yangu ama pamoja na mimi.
Mhm. Hapana, nimekwambia kitu moja. Umeniambia ulienda mahali ukapatana na mtu mnafanana.
Eh, eh.
Watu hufanana kwa hii dunia.
Lakini huyo tunafanana sana. Hata kama watu hufanana kwa dunia, ye yake tunafanana excess kabisa.
Mm. Sasa wacha nitulize goro, niambie ukweli sasa.
Ehe. Mhm.
Njũria kĩũria kĩu. Oh, niulize hizo maswali. Pole, umeniitia interviewer, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa niulize hizo maswali.
Okay, yeah, nataka kujua.
Eh.
Unajua sasa as in maybe kitu yenye naweza hitaji kutoka kwenu ni kitu
Jane,
By the way, ni kila.
yenye. So
Jane, huyo mko na miaka moja kabisa mnafanana.
Tunafanana hadi height, kila kitu.
Hata hiyo nywele
Si, ni mimi nina
Photocopy.
yako mzuri hivyo.
Eh, tunafanana hadi nywele, hadi ameshuka kama mimi.
Woi, woi, woi. Eh?
sasa interviewer Jeni ndio amekuleta hapa, si ndio?
Eh, eh.
yeah, yeye ndiye hata aliniambia unajua.
Sasa niulize hizo maswali.
Okay, unajua yeye anataka kujua, saa zingine anataka kujua the background venye
Mm. Lelewa.
amelewa ni kulewa.
Haina shida interviewer.
Kulelewa.
Yeah, as in, yeah.
Interviewer, mimi nitakwambia ukweli.
Okay, hebu niambie basi ni nini? Okay, na mbona ni Jane peke yake? Mbona mko na Jane peke
Mm.
Mimi ninajua, mimi niko na mtoto mmoja
yake?
Mm.
anaitwa Jane na amezaliwa na James na Sarah.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na huyu ni mtoto yangu peke yangu.
Mm.
Sasa mimi hivi ndio kuliendaga interviewer.
Ai, kwani kuna nini?
Unajua vile nimelea huyu mtoto na shida wewe.
Mama,
Eh?
Eh?
mama ongea.
Jane, mimi hakuna wakati wewe ushaikosa hata school fees.
Eh? Eh,
Eh?
Si baba yako anakupenda
sijaikosa. Eh, ananipenda.
Hata kama tunafanya kazi ya jua kali,
Eh,
na mimi nakupenda mimi
hakuna wakati wewe ushaikosa hata mkate.
eh, sijaikosa baba.
Wewe ushaikosa mkate? Eh?
na mimi sinakupenda mimi,
Eh, najua mama unanipenda.
Guy, mam, okay.
na si umesema umeenda ni college, lakini ile mashida nilipitia
Eh, najua mama. Kwani ulipitia mashida gani?
Guy, kwani mam ni nini hiyo ulipitia?
Sasa kama si familia yetu ndio iko inamtaka, wacha nikwambie je.
sasa ingawaje ni kila
Juu yako amekupata. Eh? Na mimi ndio nilikuwa namsikilia huruma, ndio nikaenda Nairobi nikamwacha hapa.
Mm.
Eh?
Mm.
Sasa mimi hakuna kitu anaweza niambia shaikosa, lakini huku nyumbani alikuwa anateswa sana, anapigwa, anatukanwa na anawekwa kando.
Mm. Mm.
Eh.
Na ni akina nani walikuwa wanamtukana?
Sasa watu wa baba yangu na mama yangu.
washa huyu anyamaze, si alikuwa anapitia hiyo mateso, ni mimi.
Okay, hebu niambie basi ni nini ilikuwa inapitia?
Sasa mimi tukapendana na James wangu tukaoana. James ati alikuwa na pesa ama nini, lakini tulipendana tu, unajua tupendana. Sasa baba yako akanioa vizuri, Tukaishi mwaka ikapita, mwaka moja. Mama yake ananiuliza, mbona una mtoto? Eh? Mpaka ananikorogea tu vitu. Kunywa ndio upate mtoto.
Ndio upate mtoto.
Mi nakunywa vizuri kama mtoto mzuri. Mwaka ya pili. Mwaka ya pili mateso ikaanza. Nenda nalima shamba kutoka asubuhi mpaka saa 7. Sijakunywa chai. Nimeacha niwapikia chai kila kitu. Unaona? Mwaka ya tatu. Nikaanza hadi kufungiwa nyumba.
Unafungiwa nyumba zini, wanataka kukufukuza.
Na ujue bwana yangu, James wangu,
Jane, hiyo mwaka ya tatu kidogo Jane.
James wangu.
Sarah.
Unajua ni hustler. Yeye ameenda Nairobi anafanya kazi. Utaenda uambie bwana yako ati ile mashida unapitia wazazi wake. Uwezi.
Jane,
Mwaka 4 mimi nikaamua kitu moja.
ukuje kwangu Nairobi.
Unaona hiyo Nairobi yako?
Nenda alikuja huku hivi.
Wacha niende nimtembelee. Juku nimepigwa. Nimenyanyaswa. Sikuli. Sasa Mungu naye ni nani? Halalagi kwa nyumba ya neiba yako. Mungu kwa nyumba ya neiba yako halalagi.
Halalagi.
Nikatembelea James wangu.
Ah.
Naye Mungu ni nani? Tunajua mambo ya watu wawili. Nikabarikiwa na kababy girl.
Na unampenda.
Wow. Naona tu venye hata wanakupenda. By the way, they love you so much.
Yeah,
Yeah, juu hata venye
Na mama yako anakupenda sana.
Na nilishukuru Mungu sana.
Hata unajua mnakaribiana kufanana, unajua.
Wewe usichout, usichout, usichout.
Yeah, hata ukiangalia hata venye mnacheka, we achana naye.
Naona mtoto na mama yake.
Jane, Jane,
So
Mtoto na mama yake.
Jane. After hiyo mwaka ya 4 alikuja kwangu pale Jua Kali Nairobi. Tukakaa wiki 2
Vipi kababy girl.
na kutoka hapo akarudi akaniambia amebarikiwa. Sasa wewe ndo ukakuja kwa dunia yetu na tunakupenda sana.
Lakini wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja, Mr. Interviewer. Wacha nikwambie kitu moja. Ile siku nilikuwa nabarikiwa, baba yako hakuwa.
Hakuwa.
Lakini baada ya siku 2, baba yako alikujaga.
Oh, as in ile time yenye, as in time yenye ulikuwa una deliver mtoto, so like hakuwa.
Alishukuru. Hakuwa, hakuwa.
So alikuwa ndo alikuja baadaye after 2 days.
Namwitanga iwe wangu, maiwe.
Iwe wow.
Sasa hapo unasikia Jane, tukaenda kwa kanisa tukapatia Mungu fungu la 10 juu ya maisha yako na tukashukuru sana.
Wow.
Sasa Mr.
Lazima.
Interviewer, ninataka kujua huyu mtoto mnasema mnafanana na yeye ni nani?
Ah, mimi sina shida. Unajua sasa ukishasema hivyo na umekiri umesema it is only one.
Huyu ndio mtoto wangu peke
Ni huyu peke yake.
Sasa huyu ndio anafaa kukuja
yako, my baby girl.
Sasa wacha, unajua juu hujamuona saa zingine, juu hamjamuona, unajua kuna ile sasa lazima tulete hiyo
kanisani. Je,
Mr.
picha.
Interviewer, nakwambia kitu moja. Watu hufanana kwa hii dunia.
Watu hufanana kabisa. Wow.
Lakini huyo tunafanana
Ah, lakini huyo
Sana.
sana.
mnafanana sana.
Akikuja utaona
Haki ya Mungu
wacha.
tunafanana.
Walai.
Jane, Jane,
Walai Mungu mmoja.
Nioneshe.
Jane,
Ngoja.
Nioneshe.
haki ya Mungu niletee yeye tuone kama ni ukweli. Na nitashukuru.
Sasa juu ya hiyo story unajua saa zingine mnaweza fikiria ni prank, eh?
Ngoja kidogo Mr. Interviewer. Jane, huyu ni rafiki yako.
Ma'am. Ni rafiki yangu.
Ulienda ukienda internet, hizi internet nakwambiaga usitumie, ulienda ukaita huyu.
Hapana, huyu ndiye hadi amenisaidia nikajua kuna mtu tunafanana na yeye.
Warai.
Walai Mungu mmoja.
Sawa.
Sasa acha juu nataka mumuone hata nyinyi mniambie kama kunaweza kuwa na difference.
Sasa
Mimi sasa naweza maybe tumpe time kidogo juu najua ako njiani anakuja. Tulikuwa tumeongea na yeye.
Anakuja?
Anakuja leo leo tu, saa hii tu.
Takuja.
Anakuja? Ndio hiyo.
Mama
Yeah, so
sawa.
utamuona.
Nitamuona.
mtamuona.
Si
Wacha
Yeah, so
umeniambia?
tuletewe. Wacha tuletewe.
to the viewers there, wacha tungoje Jackie juu ameniambia ako njiani.
Sasa tuletewe.
Yeah, ndo at least tujue, ndio pia wazazi wao waone.
Ukweli.
Unajua zingine si poa.
Yeah, kukaa tu unajua kuna mtu mwenye anakufanana mahali na hauna majibu. So ensure you subscribe, you like, you comment, and you can share to your friends to support this channel. So continue following us. Endelea kufuatilia hii hadi mwisho, na mimi niko hapa hapa tu kukuletea hii story hadi tamati.